Taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linamshikilia mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni Miao, dereva wa bodaboda, dini yake ni Muislamu na mkazi wa Naipinga Nachingwea, kwa kosa la mauaji ya Mwajuma Yusuf Tufani mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni Makua, Muislamu, mkulima na mkazi wa kijiji cha Naipanga, wilaya ya Nachingwea, ambapo alimuua kwa kumpiga na nondo pamoja na mawe kichwani. Kisha mwili wake aliutelekeza kando ya barabara kuu itokayo Masasi kwenda Nachingwea. Tukio hili limetokea usiku wa tarehe 4 kuamkia tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2023. Chanzo cha mauaji hayo ni kwamba marehemu alimkabidhi mtuhumiwa fedha kiasi cha shilingi 300,000 ili anunue korosho kwa makubaliano kwamba baada ya mauzo atampelekea fedha shilingi 500,000, kitu ambacho hakutimiza, ila badala yake alimpelekea shilingi 40,000 tu. Marehemu alimtaka mtuhumiwa waende sehemu zote ambazo alipeleka korosho hizo ili akajiridhishe kama ni kweli aliuza na kupata kiasi hicho cha fedha. Kwa kuwa mtuhumiwa alikuwa anajua kwamba ametumia fedha hizo kwa matumizi yake binafsi, aliamini kuwa kwenda naye maeneo hayo atabainika kitu alichokitenda. Kwa hivyo wakiwa njiani kuelekea kwenye maeneo anadai kwamba alikuwa amepeleka korosho hizo, mtuhumiwa alidai kwamba pikipiki yake imeishiwa mafuta, kwa hiyo akasimama, na alipoteremka kwenye pikipiki tu ndipo alipomshambulia yule mama kwa kutumia nondo na mawe hadi kufariki dunia. Katika tukio jingine, jeshi la polisi
Kidogo hapa sasa mmemkamata nyinyi. Si hiyo ni Lindi, imekuwaje hapa sasa?
na
Si mmemkamata nyinyi huyo mtuhumiwa.
tumkamate.
Lakini matukio ya mkoa wa Lindi nyinyi alitoroka, maana yake si alitoroka.
Baada ya kufanya tukio hilo mtuhumiwa alitoroka, lakini baadaye kwa jitihada za polisi wilaya ya Masasi aliweza kukamatwa na alipohojiwa alikiri kwamba yeye ndio aliyetenda tendo hilo. Katika tukio jingine, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limekamata watuhumiwa 7 katika wilaya za Tandahimba na Masasi kwa makosa ya kufanya biashara ya kuuza dawa za kulevya aina ya bangi. Jumla ya mifuko ya sulfate 10 yenye bangi ikiwa na
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.